Ndugu wanahabari, wageni mliofika katika siku hii ya leo katika tukio letu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru na niwapongeze sana wote kwa kuweza kufika na kuitikia wito ambao tumewaomba muweze kufika. Na niwashukuru kwa kuja kwa wingi, kwa sababu nilijua kwa majukumu yenu mlivyokuwa busy mngekuja wachache 10 au 5, lakini niwapongeze sana. Wito huu tuliokuja leo kuja kuusikiliza ni wito gani hasa? Wengi wenu nafahamu mimi si mgeni kwenu. Mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 11 2020 tulikuwa pale soko la hisa la Dar es Salaam ambapo tulikuwa tunaorodhesha hisa za kampuni ya Jatu katika soko la hisa. Kwa hiyo kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya, niwatakie afya njema. Lakini leo tumewaita tuweze kuzungumza na umma wa wanajatu, ama kupitia kwenu basi tuweze kuzungumza na Tanzania kwa ujumla. Nini hasa kampuni ya Jatu PLC tunakifanya? Nini hasa malengo tulionayo tukiacha mwaka 2020 hayo yote makubwa ambayo tumekwisha kuyafanya tayari. Kwa mwaka 2021 tumejipanga vipi na ni kitu gani ambacho tunataka kuwaletea Watanzania ama umma kwa ujumla? Mwaka 2021 tunasema ni mwaka ambao tumekuja na mikakati mizuri na mikakati ambayo ni ya kimaendeleo na mikakati ambayo ya kuhakikisha tunawaweka wawekezaji wetu katika sehemu ambayo wengi walikuwa wanataka kufika wafike huko wanakotaka kwenda na kampuni ya Jatu PLC. Nianze kwa kusema Jatu PLC kirefu chake ni Jenga Afya Tokomeza Umaskini. Kampuni ya Jatu ni kampuni ya umma ambayo imesajiliwa Tanzania, lakini kampuni hii baada ya kusajiliwa, kampuni hii inafanya masuala ya kilimo pamoja na kuwaunganisha wakulima wale wadogo wadogo kufanya kilimo cha kisasa, na baada ya kufanya kilimo cha kisasa huwasaidia kuchakata mazao yale kwa ajili ya kutengeneza bidhaa. Bidhaa zile huwahakikishia wakulima wale kuwa na soko la uhakika wa kile ambacho wanakifanya ndani ya Jatu. Maana yake ni kwamba Jatu tumekuja na kilimo cha kisasa, kilimo ambacho kina add value, kilimo ambacho kina mnyororo mzima wa thamani. Leo hii tunaenda kuzungumzia mambo makuu matatu ama manne ambayo nimewaita nyinyi muweze kuja kushuhudia ama kuja kuwapa wanaumma na wanajatu kwa ujumla. Leo tunaenda kuzindua programu yetu mpya kabisa, na ni programu ambayo inakuja kuleta manufaa makubwa katika vijana wetu ambao wako vyuo vikuu, vijana wetu ambao wapo katika masomo, lakini huku waliko wanafikiwa vipi? Kwa leo tutakuwa na programu ambayo inaitwa Jatu UniTalk, tunaizindua rasmi. Lakini programu hii inazinduliwa na balozi. Balozi wetu huyu ambaye nitamtambulisha kwenu rasmi, ambaye atakabidhiwa mkataba wake rasmi hapa leo pamoja na nyinyi mtashuhudia. Lakini tutaweza kwenda kuhakikisha kwamba hiki kitu kinachoitwa Jatu UniTalk atatueleza ni nini hasa Jatu imeamua kuwaletea wanafunzi wa vyuo vikuu. Jatu UniTalk manake ni mazungumzo ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Wanazungumza vitu gani? Nini hasa ambacho wanataka kufanya? Ni mawazo gani wanayo? Lakini pia niwaeleze hii Jatu UniTalk, hili wazo linatoka wapi? Jatu UniTalk imetokana na moja ya program ambayo tunao ndani ya kampuni ya Jatu inaitwa Jatu Talk. Tuna namna ambavyo tunakutana, tunazungumza kama leo nyinyi mko hapa tunazungumza. Kwa hiyo balozi wetu, ninaomba nikukaribishe rasmi Queen Elizabeth. Huyu si mgeni kwenu, Miss Tanzania 2018. Wakili wangu, tunaomba sasa tumkabidhi rasmi nyaraka balozi wetu huyu. Nisimame sasa nikukabidhi mkataba wako rasmi ukiwa kama balozi wa Jatu PLC. Tunatumai tutapata kusikia mengi kutoka kwake akiwa balozi wetu. Atatueleza nini hasa atakuja kutufanyia sisi wanajatu na umma wa Tanzania kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu mbele. Kwa hiyo karibu sana. Lakini pia tunakupa na t-shirt hii sasa. Hii ni Jatu UniTalk. Tunafungua rasmi kampeni yetu hii inaitwa Jatu UniTalk. Jatu UniTalk ni mazungumzo ya wanavyuo vikuu. Karibu sana.